Ila niseme tu una haki ya kuwawaza wazazi wako, kwa sababu bado unaonekana ulikuwa na mambo mengi ya kupata kutoka kwao. Nampenda sana mke wangu, na maumivu ninayoyapitia kiukweli ni makubwa mno. Moyo unaniuma, mapenzi yanauma. Ila nikushukuru tu kwa ushauri ulionipa, kwa sababu ni ushauri mzuri. Mwenyezi Mungu akuweke sana mdogo wangu, na akuzidishie akili uweze kuongoza wadogo zako na kaka zako mfano mimi.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga.
Nashukuru sana kwa ushauri wako mdogo wangu, ila nikutume tu mdogo wangu, nenda kamwambie kaka yako kwamba mapenzi yanauma, mapenzi yanauma sana, na sasa hivi ndo nalijua hili, na pengine maumivu ninayoyapitia sasa kwake yeye ni furaha, ila ipo siku na yeye ataumizwa na mapenzi, atajua kwamba maumivu ya mapenzi kamwe hayafurahishi. Nikutakie siku njema mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa. Nitamfikishia salamu zako, lakini nakukubali sana braza. Japokuwa anasema kwamba mapenzi hayana komando, ila jitahidi uwe komando wa kwanza, usije ukafanya maamuzi ya kijinga.
Ah, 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 kwetu.
Uwe na amani mitatu.
Amani iwe nanyi. Naomba mnisikilize kwa makini. Mnajua kabisa kwamba tunafanya dili za kuuza sura. Sasa au kamu mnajicholesha kwa madili madogo madogo, na mnajua kabisa sisi tunapambana kutafuta maisha. Sisi ni bado vijana, na nimewaita vijana wenzangu ili tuweze kushirikiana tupambane. Au kama leo nawapa michongo ya kupiga hela, kupiga mshindo, kupiga dili. Mnakuja mnaniambia mnapiga vidili vya kitoto, dili gani?
Bosi, mimi hapo ngoja nipasue yai hapo. Matatizo hapo kwa huyu bwana huyu. Mbishi?
Matatizo gani? Matatizo gani? Wewe tunapiga dili moja msema matatizo gani?
Bosi. So bosi, namalizia. Yaani sio kunipiga labda simalizii, afu angalia mambo yako hayo. Nitapongea niache. Nitakupiga kerubu. Bosi, huyu alinifuata kama ulivyompa mchongo ya kumwelekeza kwa jinsi ya kufanya, akamuona eti ng'ombe, akasema kuna nyumbu kwa jamaa limetoka nchi za ajabu kwa kini bado toto toto. Umeona bwana? Kumbe mfuga ng'ombe tukatoka kwao huko kaja na daladala, sijui kapanda matipa matipa yakafika kaile, kafika. Umeona? Kanifuata, kasema kuna baharia akajipendekeza katoka nchi za mbali ng'ombe hivi nyumbu. Kumbe ni kitoto. Akina hela. Nyau. Bosi, kumbe ni kitoto akina hela, akanitega sehemu nijitege, anionyeshe mimi, kafanya fanya michongo yake, tumeenda pale. Ana chochote, lawama tupu tu, atiatia huruma mtoto kalia kama paka.
Shikamoo mama.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Mkwe wangu, vipi tena vichochoroni? Saa 7 hii. Hali ya kuwa ni mke wa mtu. Hivi watu wakipita hapa watakufikiriaje mwanangu?
Mama bwana. Hivi bado tu mnanichunga na mtumbo kama huu. Hivi unaweza kufanya chochote? Yule ni mpangaji mwenzangu ambaye tunakaa nyumba moja. Uwaga mida anaorudi mimi nakuwa tayari nimeshalala nimechoka. Na leo nimekutana naye hapa kama bahati. Nikawa namuulizia masuala ya nyumbani ya usafi. Mtule hafanyi usafi, hafanyi chochote na wala hanunui fagio. Nilikuwa nampa maelekezo pale. Atakiwa anunue fagio na atusaidie usafi siku moja moja. Mimi hali yangu inaweza kufanya usafi? Na mume wangu anaondoka alfajiri, hawezi hata kunisaidia masuala ya usafi. Ni hayo tu, wala hakuna kingine mamangu.
Nataka tu kujua ndo tabia yako au ndo kwanza unajifunza? Kwa sababu mama amekuja hapa analalamika. Anasema una mchezo wa telefoni, una mchezo wa matelefoni.
Digital, smart. Wao wanatoa macho matatu na wao watakula macho matatu. Mchezo wa kimtandao. Sasa kwa nini unafanya vitu vya kipuuzi kama hivyo ukiwa umezaliwa katika familia inayojua dini? Kaka yako mimi nauza shombo, lakini dini mashallah, Mungu amenibariki. Na kuuliza Moses, tabia yako au ndo kwanza unajifunza?
Yaani bosi, unajua huyu bwana sichikiele ni kwamba mimi yule mtoto alikuwa anatokea kwa mbali, nilijua labda ana laki, 200,000. Kwa sababu gani? Pesa ile imetuna hapo kwenye mfuko wake. Nikasema pale nacheza 200,000, 300,000. Sasa tulivyokuja kumchekecha yule mtoto, kumbe ana 50 tu. Ndio tukasema basi tuiwasilishe.
Umemuona eh? Nimekwambia huyu ana shabaha huyu. Atakuja kurupuka tu.
Wewe usichokijua mimi ndio nimekuunganisha hapa. Wewe usingemjua bosi mitatu pasipokuwa mimi. Mimi ndio controller.
Sikiliza wewe. Mimi mwenyewe hapa najitetea tu, unamuona mtu wenyewe huyu hapo atabasamu wala cheki.
Sikiliza. Najua kama unajitetea, ila next time sije kajirudia kitu kama hiki.
Na imekuwaje alivyoniona tu kaondoka?
Ile ni heshima. Kaona unakuja huko hawezi kusimama. Na mtu wenyewe unafikiri wa maana basi lile sela. Kuongea naye nataka moyo. Mimi mwenyewe najikaza tu ndio maana naongea naye. Na nikuondoe hofu tu mamangu. Yule hata mume wangu anamjua akamzoea, na hata angenikuta naye wala singeongea chochote sababu anamwamini sana.
Sawa, mimi nenda zangu sokoni bwana. Njaa inauma saa 7 hii. Atafute vitunguu, nyanya huko nifanye fanye nile.
Nyangemba. Yaani ulivyosema masuala ya kula tu, huyo mjukuu kanitia mteke mmoja tu ti.
Tena Mwenyezi Mungu aniweke na msubiri kwa hamu wa kunisumbulia mwanangu saa 8 za usiku akatafute embe.
Nawe mama umetokea huko huko.
Bwana unanichelewesha mimi, njaa inaniuma mimi. Tutakutana baadaye.
Ah, baadaye.
Brother, najua unanifahamu vizuri. Mimi ni mdogo wako, umenilea wewe. Siwezi kufanya vitu kama hivyo. Siwezi kabisa. Ila tu kama unavyojua wanawake, mwanamke akiamua jambo lake anahakikisha linatimia. Ndio kama unaona ameamua tu kudai talaka, imefikia mpaka nimempa talaka yake.
Moze kweli Moze. Mbona macho yako kama yanakataa hivi? Macho hayatulii Moze. Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Mimi tangu nipate uvulana wangu mpaka sasa hivi nishawahi kumiliki wanawake 34. Hamna hata mwanamke mmoja nishawahi kumtamkia ujinga kama huo. Kama wewe ulishawahi kuthubutu, laana kum.
Au kama mnafanya madili madogo madogo kama hilo dili la 50,000. Haya, angalia sasa kwa mfano, umefanya dili la 50,000. Mmeenda mmekamatwa bahati mbaya. Mimi naenda polisi natoa 200,000. Haya, hamuoni kama mtakuwa mmeingizia hasara kampuni? Kama mnapiga dili, mnapiga madili kweli, mnapiga mishindo kweli. Umepiga mshindo, umebutua kweli, mihela tunahesabu kweli, hata kama mtu unatafuta unakimbia, unaondoka nje ya mkoa, unaenda huko, unaenda kujipigilia, unakula maisha. Au kama unakuja mnapiga vidili vidili vya kitoto vya kipuuzi, wakati sisi inabidi tutafute hela. Sawa? Hiyo 50,000 mimi kwangu sio kitu. Itanisaidia nini zaidi ya kuweka vocha tu au kumtumia mama mtu? Embo acheni bana hizo habari, mimi sitaki kuziona tena.
Amani iwe kwako bwana Matatu. Kama ulijua nilikuwa nalifikia hilo swala hilo, maana msenye tushagawana. Kila mtu kashakula cha kwake hapa.
Ah, wewe bwana mbea wewe.
Acha niseme.
Tuondoke.
Naenda.
Da. Hawa wafanyakazi wangu bwana. Akili zao wote zinafanana.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwezi kumuona. Wakati huo wenzako sisi tunamuona mtume, wewe umekaa mbali na mtume. Upo karibu na bati la moto, hujaingizwa kwenye moto. Sasa wewe jifikirie tu, umekaa karibu na bati lililokanga moto, ngozi inakuwaje? Ndio kwa upande huo, mimi niko huko kabisa kuna kula vidalizi tu. Nakula pizza. Kipindi hiko haka nakula upepo mdogo. Upepo laini sio upepo wa kukela kama upepo wa Coco Beach. Kuja muda mwingine maji yanatoka kula kuja huko. Ah, upepo wa pale ni mzuri. Umeelewa wewe?
Laiti kama ungekuwa unijui, basi ningetoa maelezo mengi.
Lakini wewe ni kaka yangu, umenilea tangu utotoni mwangu mpaka sasa, unanifahamu vizuri. Siwezi kufanya kitu kama hicho brother, niamini.
Mambo kama hayo nafikiri mtu anayefanya unamwamini?
Wewe bwana, ngoja kwanza. Wewe ndugu yangu, wewe chawa. Wewe mimi umeniuzi kweli kweli. Humu ndani tumeingia vizuri tu. Mimi na wewe wote wafanya kazi. Yaani wote kajamba nani? Tumeingia humu ndani unaanza kunisakizia mimi kwa bosi. Ni yako nifukuze kazi. Wewe una akili kweli wewe?
Wewe chairman, nisikize chairman. Mimi niite kilo nani kunguni ama niite kiroboto? Yaani napenda sana hayo majina, afu usinipige pige kelele. Hujatoka mule nimekuwa nakuona tu. Unavyojiconvert, unavyojilesilesi inazunguka ukabi.
Wewe ndio maana unapenda kuitwa chawa, si viroboto. Hivi du bwana vyote havipendwi na binadamu.
Au muamini, na hata ukiambiwa yule pale anafanya mchezo ule unaweza kukaribisha mpaka kesho. Lakini kama hujawahi kufanya basi acha usifanye. Mie bwana, kama unafanya mchezo huo urafiki na mimi utakwisha. Kwa sababu kuna wakati naweza nikasema kwa nikalale kwa mdogo wangu tukapanga mipango ya kumsaidia mama. Siku nimekuja kwako nasema kuja kwa ndugu yangu, nimejikanyaga, nimelala na boxer, nimeisha. Utasikia chumvi nyingi kwisha habari yake. Sitaki ndugu kama wewe, sawa?
Mimi nimemwacha yule mwanamke, nimekubali kabisa kumpa talaka yake, japo moyo wangu.
Moyo kitu gani Moses?
Si roho mbaya tu.
Roho mbaya? Wewe ndio maana majirani zako wewe hawakupendi wewe. Mimi nimekutana na mtu anauza samaki mtaani huko, nimekutana naye bwana yule, nilitaka nisaidie jambo moja tu la kutafuta namba za majirani zake, mimi ni wazulumu. Kaniambia chukua namba za jirani yangu, mimi simuelewi. Nimwambia nipe, nimeingiza namba, nimekuta jina lako. Uone kama upendwi mtaani wewe.
Moyo mwachie Diamond, ndio maana akamwimbia Wema, moyo moyo. Wewe nani? Kapuku ule kaa Uswahilini huku mtaani kwetu. Achana mambo ya moyo wako. Ukipiga chini piga chini. Mpiganaji mzuri ni yule asiyodharau silaha yake. Maana uwanja wa vita si wa raha wala kicheko. Chekelea tu, chekelea tu. Eti moyo wangu, moyo wako kitu gani bwana? Flash. Hata mimi shemeji yako akinisumbua au siku akajaribu kuongea ujinga ujinga wake, nampa talaka mchana kwa upe. Ndio mwanamume atakiwa kuwa hivyo. Katoka. Ndio mwanamume atakiwa kuwa hivyo. Umeelewa sijui?
Sawa brother, basi nikuache uendelee na majukumu yako.
Haya bana, wewe nenda kaendelee majukumu yako. Lakini mdogo wangu, na hiyo suruali ukiichoka unipe. Maanake kila suruali unawapa marafiki zako. Sasa hiyo ukiwapa marafiki zako na wavua hiyo. Ah, udugu lawama bwana. Wewe kitu anunua ndugu yako, unajikuta jitu unajifanya sharobalo kumbe cha ndugu yako. Ana marafiki zake kibao tu. Nasikia tu, oh, niachie hiyo suruali Moses, naye anaacha. Kama wale mabuti sijui. Kila nguo anayovaa. Nguo ya Moses mdogo wangu inaniuma, sema basi tu. Watu utasikia tu tafute yako. Usinunue yako. Sina hela. Mtu unauza shombo utapata hela kununua nguo nzuri kama hiyo.
Sikia huyu. Kuimba kupokezana. Maana unaona piga kinanda, kibodi paka kinacheza, afu kibodi kina shoti. Labda nikuibie siri kidogo. Umemwona Doto Magari? Doto Magari kwa bosi wake ana thamani kwa kile anachokipeleka au anachokisema. Lakini akijirekodi na simu ama akirekodiwa hadharani watu wanamuona chawa. Kwa hiyo mimi sijali. I don't care my friend. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi na wewe ni upendo, ndio kitu cha kuzingatia. Na nikupe kitu kimoja hapo. Leo DJ nani piga goma la Zuchu ane, ndio kitu kinachopendwa iko mjini hapa.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo.
Ndugu yangu, mimi hapa naumwa. Afu nahisi nimerogwa. Mara ya kwanza nimemtuma Zungu aje kwako akuelezee shida yangu, ila hakutaka kumuelewa. Kwa mimi nimejikongoja mpaka hapa ili nije nikuelezee shida yangu. Sofa, naomba nisaidie ile simu nimrudishie yule jamaa.
Hapo ngoja nicheke kizungu kwanza hapo. Hey, hey. Alo. Jamani, we kijana. Mimi naona unataka kunipanda kichwani. Sasa mshanizoea eh? Sikia kijana. Hivi umeona wapi biashara inakuwa kama ya kuuza ubuyu eh? Mimi umenegea simu, nimekupa hela. Wewe nikurudishie simu, hela yangu narudi vipi?
Nasema kwetu, kwetu, mtani kwetu, kwetu, mtu mzima analia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka azana.
Sheikh Chagama. Welcome to customer care.
For English press 1, kwa Kiswahili bonyeza 2. Salamu alaikum.
Kuitikia siwezi, ila anasikiaga tu mashehe wanasemaga wa alaikum salam.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo ni wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo ni wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio.